Leo uko katika kipindi ambacho unakaribia kukata tamaa au pengine umekata tamaa. Pengine umekata tamaa kwa sababu ndoto ambayo umekuwa ukifuatilia kwa muda mrefu bado haitimii na hakuna dalili inaweza kutimia. Pengine umekata tamaa kwa sababu ya hasara kubwa ambayo umeipata kwa kile ambacho umekuwa ukifanya. Umewekeza mtaji kwenye biashara na kwa muda mrefu unaona hakuna matokeo. Pengine umekata tamaa kwa sababu umesalitiwa na watu wa karibu sana ambao uliwaamini katika maisha yako. Pengine umekata tamaa kwa sababu umetafuta kazi kwa muda mrefu na umeshindwa kupata kazi ambayo ulikuwa unaitaka. Pengine umekata tamaa kwa sababu ya maumivu ambayo umeyapata baada ya kupoteza kila kitu ulichonacho katika maisha yako. Yako mambo unaweza ukayafanya baada ya kuyafahamu na ikakusaidia kupita kipindi cha kukata tamaa. Jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue ni kwamba swala la kukata tamaa ni hatua unayoipitia kati ya siku ambapo unapata wazo na siku ambayo wazo lako litatimia. Na kipindi hiki unachopitia sasa hivi cha kukata tamaa ni kipindi muhimu sana cha maisha yako, kwa sababu kinaweza kikajulisha kama utafika unakokwenda au utaishia njiani. Hata mimi ziko nyakati kwenye maisha yangu nilipitia na nikasikia hali ya kukata tamaa. Lakini yako mambo matatu niliyojifunza ambayo ninaamini ukianza kuyafanyia kazi na kuyazingatia yatakusaidia kushinda katika kipindi hiki ambacho unapitia cha kukata tamaa. Jambo la kwanza ambalo linaweza kukusaidia ni kuwa na ufahamu sahihi juu ya kile unachokipitia. Na ufahamu unasema every pain is temporary. Kila maumivu unayoyapitia ni ya muda mfupi. Kwa mantiki hiyo ni kwamba usijidefine maisha yako kwa kile unachopitia sasa hivi. Define maisha yako kwa kile ambacho utakipata kesho. Hii tafsiri yake ni nini? Wako watu wengi sana wanapopitia hali ngumu za maisha yao, wanaamua kuchukulia kile wanachokipitia kwa wakati huo ndio maisha yao ya siku zote. Hapana. Pain is temporary. Maumivu ni ya muda mfupi. Unachotakiwa kujua ni kwamba unapoweza kuvumilia yale maumivu unayoyapitia sasa hivi na kuyashinda, unaweza ukafika kule ambako unataka kwenda. Watu wote unaowafahamu ambao wamefika katika vilele vya mafanikio na leo unatamani kuwa kama wao, unatakiwa kujua ni kwamba kuna siku walikutana na maumivu. Kila mmoja ambaye amefika mbali, kuna siku alikutana na maumivu ambayo yakamfikisha sehemu akasema, hivi niendelee au nisiendelee? Lazima hilo swali lilikuwa katika maisha yake. Nakumbuka mwanariadha mmoja alikuwa anahadithia jinsi ambavyo alikuwa anakimbia mbio ndefu zile za marathon. Na alipofika wakati anasema akaanza kuwa amechoka sana mpaka harufu akaanza kusikia kama harufu ya damu ambayo inasikika kutoka ndani ya mapafu yake. Na ikafika sehemu akasema, hivi kweli niendelee au niishie hapa? Lakini akaanza kujiuliza, mazoezi yote niliyofanya, ndoto zote ambazo nimekuwa nazo, hii imekuwa ni my dream of my life, the dream of my life. Nimekuwa nikitamani kufika katika kilele cha mafanikio. Akasema nikajipa moyo, nikakazana zaidi ili niweze kumaliza. Na akamaliza akiwa mshindi. Alipomaliza akiwa mshindi, huwezi kuamini, ingawa alikuwa anasikia kuchoka sana, lakini aliweza kushangilia kwa muda mrefu hata baada ya pale. Kitu kikubwa unachotakiwa kujua ni kwamba maumivu yako yatakapoisha, furaha yako ndipo itakapokuja. Kwa hiyo amini kwamba na jua kwamba your pain is temporary. Jambo la pili ambalo ni la msingi sana unatakiwa kujua na kuwa nalo, tunasema have a clear direction. Uwe na mwelekeo ambao ni sahihi. Watu wengi wanakata tamaa kwenye maisha yao kwa sababu bado hawajajua wanachokitafuta kwenye maisha yao. Bado hawajajua ni kitu gani kinachoweza kuwapa motivation, kuwapa hamasa kwenye maisha yao. Kwa mfano, nitakupa mfano mdogo sana. Kama wewe leo unatoka kazini kwako na unasema ninakwenda nyumbani, na ghafla mvua kubwa ikaanza kunyesha, radi ikaanza kupiga. Hakuna namna unaweza ukasema kwa sababu kuna mvua kubwa, kwa sababu kuna radi, basi nitaacha kwenda nyumbani, nitalala kwenye kituo cha daladala tu kwa sababu kuna mvua kubwa. Hapana, utafanya unachoweza, utatumia mbinu unaweza kufika nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu tayari ulikuwa una clear direction ya kule unakokwenda. Uvumilivu, uwezo wako wa kuvumilia jambo lolote katika maisha yako unatokana na uwezo wako wa wewe kuweza kujua unakotaka kwenda. Kwa hiyo kitu cha muhimu cha pili ambacho unatakiwa uwe nacho ni kudefine, kuwa na mwelekeo muhimu, kuwa na mwelekeo thabiti wa maisha yako. Unakwenda wapi? Unatafuta nini? Kadiri unavyokuwa na uwezo wa kutoa tafsiri ya kile ambacho unakitafuta, ndivyo kiwango chako cha uvumilivu kitakavyokuwa kikubwa. Katika kuvumilia na kuwa na direction, tunasema unakuwa na bigger picture of your life. Unakuwa tayari umeshaona lo mwisho hata wakati sasa hivi maumivu. Kwa hiyo unavumilia maumivu yako kwa sababu tayari una picha kubwa ya kule ambako unataka kwenda. Jambo la mwisho na la tatu ambalo unatakiwa kuwa nalo au kulifanya wakati unapitia kipindi kikubwa cha kukata tamaa ni kwamba lazima uhakikishe unajilisha taarifa zinazokutia moyo. Tunaziita positive information.
Siku zote kumbuka, kukata tamaa ni matokeo ya kusikia vitu vingi vinavyokatisha tamaa kwenye maisha yako. Ili utoke katika hali ya kukata tamaa, usiendelee kusikiliza taarifa zile zile zinazokukatisha tamaa, taarifa zile zile zinazokuambia uwezi, taarifa zile zile ambazo zinakuambia hautafanikiwa. Feed your mind with positive information. Jaribu kujenga na kujaza taarifa ambazo zinakupa hamasa. Kama unavyoangalia video hii sasa hivi, angalia YouTube, soma Facebook, soma Instagram, soma vitabu, kaa na watu ambao wana positive, wana emit positive emotion, wanakupa vitu ambavyo vinakupa hamasa kwenye maisha yako. Ukifanya jambo hilo mara kwa mara, kila wakati utajikuta unarudi katika hali yako ya kujiamini tena. Siku zote kumbuka kwamba kupitia hali ya kukata tamaa sio indication, sio ishara ya kwamba unatakiwa usiendelee. Kupitia hali ya kukata tamaa inamaanisha kile unachokipitia au unachokitafuta ni cha muhimu sana, hivyo unatakiwa kushinda ile hali ya kukata tamaa. Ninaamini pengine video hii imekusaidia. Kama leo umekuwa ukipitia katika hali ya kukata tamaa na kuna kitu umejifunza katika hiki nilichokizungumza leo, tafadhali naomba comment hapo chini na uniandikie kitu gani umejifunza na utaanza kukifanyia kazi ili utoke katika hali ambayo unaipitia sasa hivi. Sina shaka ndoto yako itafanikiwa. See you at the top.